Wa habari pia, siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi katika kitongoji cha Ikoni B kata ya Buzilasoga ni wilaya ya Sengerema, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Getruda Doto akiwa nyumbani kwake na watoto wake wawili alivamiwa na kundi la watu kadhaa ambao walikuwa wanaongozwa na ndugu Daudi Shilinde, huyu ni diwani wa Buzilasoga, mwenyekiti wa Ikoni B, na William Nego ambaye ni kamanda wa sungusungu na mwenyekiti wa kijiji cha Ikoni B. Viongozi hawa pamoja na kundi hilo la watu walikuwa wakimtuhumu Bi Gertrude Doto kwa kosa la wizi wa mihogo kutoka kwenye shamba la Scholastica John. Scholastica John naye ni mkazi wa kijiji hicho ambaye awali shamba hilo lilikuwa limeuzwa na wanaukoo siku ya msiba wa ndugu Ndebete Mzee, jina maarufu Mihararo. Huyu Ndebete Mzee ndio alikuwa mume wa huyu Getruda Doto ambaye nimemtaja sasa hivi. Pamoja na mwanamke huyo kujitetea kuwa shamba alilochimba miogo ni mali ya marehemu mume wake, watu hao wenye hasira kali pamoja na viongozi wao walishirikiana na kuendelea kumshambulia mama huyo kwa kutumia fimbo, marungu na hatimaye walikusanya majani na vipande vya miti kisha wakamtia moto, wakamchoma moto, jambo ambalo lilipelekea kifo chake. Wahalifu hao walichoma nguo zake pamoja na kubomoa nyumba aliyokuwa akiishi yeye na watoto wake wawili wa kike. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Tumebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi uliojitokeza baada ya mume wa marehemu aitwaye Ndebete Mzee, jina maarufu Mihalalo, ambaye naye ni marehemu, alifariki tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka huu na kuacha shamba hilo la miogo ambalo wanaukoo waliliuza bila kumshirikisha huyo mke wake Getruda Doto ambaye kwa sasa naye pia ni marehemu. Sasa mama huyo alienda kuchimba miogo kwenye ile shamba akiamini kwamba ni shamba halali la mume wake, kumbe lilikwisha uzwa, ndipo mzozo huo ukawa umetokea. Kutokana na tukio hili la kikatili, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulifanya misako pia na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa 14 ambao ni wakazi wa kijiji hicho cha Ikoni B, ambao hao ndio walihusika moja kwa moja katika tukio hili la kikatili la kumshambulia mama huyo kisha kumchoma moto na kubomoa kabisa nyumba yake. Tuliweza kuwapata kwa sababu tukio hilo lilitendeka mchana kweupe na lilishuhudiwa na pamoja na watu wahuni waliofanya hivi, lakini watu wema walijitokeza na kueleza jinsi walivyoshuhudia na kila mmoja alivyoshiriki. Uchunguzi unaendelea kufanyika ambao umeonyesha kuwa watuhumiwa hao na wengine ambao wamefanikiwa kutoroka walionekana wakiwa wanatekeleza tukio hilo la kikatili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu waandishi wa habari, msako unaendelea katika kijiji hicho kuwasaka watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hili la kikatili. Pia tunaomba wananchi wote hususan wakazi wa wilaya Sengerema wenye taarifa zinazohusiana na wahalifu waliohusika na tukio hili wazitoe kwa jeshi la polisi ili kurahisisha ukamataji. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.